Imani yako imekuponya, nenda zako kwa amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, tuongoze na maandiko matakatifu, Injili ya Yohana sura ile ya 10 aya ya 10. Maneno yanatupa sisi nguvu ya kutafakari vizuri ukuu wa Mungu na kumpenda Mungu kwa mpango ulio mzuri na uliothabiti. Maana tunajifunza kutoka katika injili hiyo kuwa Yesu alikuja duniani ili sisi tuwe na uzima. Alikuja ili sisi tuwe na nini? Alikuja duniani ili mimi na wewe tuwe na uzima, tuwe nao uzima na tuwe nao tele. Uzima kamili wetu katika maisha yetu ni ule unaotoka kwa Mungu peke yake. Mwanadamu hawezi kupatia wewe uzima. Rafiki yako hawezi kupatia uzima, mke wako hawezi kupatia wewe uzima, mganga hawezi kupatia wewe uzima, jirani, namna na kitu chochote hakiwezi kupatia wewe nini? Uzima. Uzima tunaozungumzia ni hali ya kuwa na afya iliyo nzuri, ambayo afya hiyo ambayo ni ya mwili, ambao mwili ndani yake mna roho ambayo Mungu mwenyewe alipenda wewe uishi, na ndio hiyo aliyokupa ukapata uzima wa mwili huu kutembea. Ndio uzima naozungumzia. Hata mtu akiumwa, hata wewe ukiumwa, hata wagonjwa wote wanaoumwa kule hospitalini na kila mtu anayeumwa, daktari hata ajitahidi katika kumtibu, wataalamu wa afya hata wajitahidi kwa mbinu zote na kwa namna yoyote ile, hawawezi kumjalia mwanadamu uzima tele. Wanakarabati Mungu alichokitengeneza, Mungu alichokiunda, Mungu alichokifinyanga, wanafanya service. Nasi tunao wajibu wa kufanya service zetu vizuri, kulinda kile roho iliyo ndani ya uzima wa mwili unaokaba ili umbile la nje tu, ambalo ndio maana wakati mwingine lenyewe roho ile ikitoka linadondoka hapo tu pa. Kama wale waliokimbia kwa Yesu. Mkuu wa sinagogi anaitwa nani? Kairo. Anakimbia kwa Yesu kwenda kumwambia, mwanangu, binti yangu yu katika hali mbaya, anaumwa. Alikuwa na wasiwasi, roho inataka kuacha nini? Mwili. Anaona hali hapa si shwari, mazingira si sahihi. Tunachokitafakari wapendwa katika Dominika hii, tuangalie somo la kwanza. Somo la kwanza, Mungu anatuthibitishia ukuu wake na maajabu yake na mpango wa Mungu kwa mwanadamu ulivyo mwema kwangu mimi na wewe. Mwambie rafiki yako, tega sikio. Hapa kuna uzuri wa somo hili la kwanza, lina message nzuri na ya kutujenga na kutazama na kuweza kutambua na kujua wewe ni nani, who are you? Yaani wewe ulipo hapo leo na saa hii ni nani? Maana maandiko matakatifu neno linasema, Mungu anasema, Mungu hamfanyii mwanadamu mauti. Mungu manake hamfanyii mwanadamu nini? Mauti. Mauti ni nini? Ni kutokuwa na uzima huu ambao anautoa yeye peke yake. Na kwa nyongeza anasema Mwenyezi Mungu, neno linatuongoza kutoka somo la kwanza kana kwamba hapendezwi na aliye hai apate kukaribia, yani hapendezwi na mtu aliye hai ateseke au apoteze ule uzuri alioumbia Mungu. Anasema mwanadamu aliumbwa na Mungu apate kuto kuharibika. Mwanadamu aliumbwa na Mungu apate kuto kuharibika. Mwanadamu ni nani? Ni mimi na wewe tunasikia neno hili. Hivi sisi tumeumbwa tupate kuto kuharibika. Lakini mbona tunaharibika? Hata sasa hivi wengi tumeharibika. Tunaharibika, tunatesa, na siku hizi tunateswa na mambo mengi, changamoto za ajabu. Tunaona Yesu wanakimbilia, mama moja anaenda kimbia, anatafuta uponyaji wa gonjwa aliyokuwa hajapona kwa muda wa miaka mingapi? 12. Binti wa mkuu wa sinagogi.
Binti wa Kairo anatafuta uponywaji. Wengi wetu tunaumwa, hata tuliopo hapa tunaumwa, kila mmoja anaumwa. Unachokiumwa ni siri yako, unaloumwa unalijua wewe. Tunaumwa hali mbalimbali, yaani siku hizi kuna magonjwa mbalimbali ya ajabu, kansa, sijui ya damu, sijui ya mifupa, sijui ya kichwa, sijui. Ukijaribu kwenda hospitalini, nenda Mloganzila, nenda Muhimbili, nenda Temeke, nenda Ilala, nenda Mwananyamala, nenda kila, ukiwakuta wenzetu wanaoumwa, unatazama unasema Mungu wangu, Mungu wangu. Na kama usemi Mungu wangu utaapiza kwa jina la mwingine, anasema mama yangu, baba yangu. Kila mtu anaweza ana kwa mshangao. Lakini nataka tutafakari kana kwamba mpango wa Mungu kwa mwanadamu sio uharibifu. Sio mwanadamu aangamie, sio mwanadamu aumie. Kama Mungu anasema mwanadamu aliumbwa na Mungu apate kutokuharibika. Kinachoharibika kwa mwanadamu huwa ni nini? Mwili huu tulio nao, miguu. Ndio maana kuna muda mwingine anasema kidole kikiumwa unaona mwili mzima unaumwa. Jino likiumwa mwili mzima unaumwa. Jicho likiumwa mwili mzima unaugua. Yaani kuna watu wengine wanaugua wanasema ugonjwa wa kucha, sijui wa kucha, wanasema mdudu kaingia kwenye kucha. Niambie usiku mzima halali mpaka roho inataka kutoka. Chembe ndogo na sehemu ndogo ya mwili unapoumwa unaona mwili mzima, mpaka mtu mwingine anaanza kwa nini nitapona lini? Kwa nini? Lakini nataka tutafakari tuone mwanadamu ambaye aliumbwa na mwili, ameumbwa na Mungu apate kutokuharibika. Uharibifu na udhaifu huu umetoka wapi? Mungu alipoumba mwanadamu akiwa safi, uharibifu na uchafu na changamoto tunazokutana nazo, neno kutoka katika somo lile la kwanza linasema dhuluma na adhima zote na vitu vimeletwa na dhambi kwa njia ya nani? Kama mlikuwa mnasikiliza somo, mbona mmalizii? Kwa njia ya shetani mwovu aliyeshuka na kuleta uharibifu kwa ulimwengu, na baada ya kuleta uharibifu ule kwa ulimwengu, uharibifu wenyewe ukamharibu mwanadamu. Uharibifu ule ndio ukamharibu mwanadamu, na uharibifu huo ukaenea ulimwenguni kote na kila mtu akaharibika. Na ndio maana tunapobatizwa kwa njia ya sakramenti ya ubatizo, tunaanza kuondoa uharibifu ule wa kwanza wa dhambi ya asili ulioharibu na kulaani ulimwengu, ili kujitoa huko tukae sawa. Na daima shetani kazi yake kubwa, na mnakumbuka aliomba kibali, analandalanda kila siku usiku na mchana kutuangusha. Kwa hiyo kuangusha, anapitia rafiki yako, twende tukanywe kidogo, mkinywa kidogo mnarudi saa 8 za usiku au saa 9. Twende. Kwa hiyo uharibifu anapenyeza, anapita kwa mtu. Shetani alianza kwa mara ya kwanza kuharibu hali nzuri ya mwanadamu kwa kupitia wazazi wetu wa kwanza Adamu na Hawa, Adamu na Eva. Kwa kuwadanganya, nyoka akajibadilisha akavaa sura ya mwanadamu, akavaa sura ya kuongea. Tangu lini nyewe ushawahi kumwona nyoka anaongea? Akavaa sura ya kuongea, anamdanganya. Mungu amewafumba nyinyi mle ili mfanane naye. Mwanamke akasikiliza, akatafakari, akasema umesema, rudia tena. Akatega sikio. Katika kusikiliza akategwa, akategeka na akadanganyika. Hayo yote yakapeleka udhaifu unaoingia kwa kumharibu mwanadamu. Kama Adamu na Eva, Eva naye akamdanganya Adamu, na ndipo wanashangaa wameharibika na uharibifu ulioingia duniani. Baraka za Edeni, kila kitu kimeharibika, bustani imebadilika, wanaanza kuona vitu ambavyo walikuwa hawavioni. Uharibifu umeingia ukaharibu ule uwepo wa Mungu, umeharibu ile nuru, umeondoa ule upako, umeondoa ule utakatifu, umeondoa ile neema. Wakaingia katika mateso, na ndipo sasa tunakutana leo na magonjwa, majipu, na tunakuja kujifunza hayo. Unakuta kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 3 aya ile ya kwanza mpaka ya 20, uharibifu ulipoingia kwa mwanadamu. Lakini unasoma kitabu cha Ayubu sura ile ya kwanza aya ya 6. Ayubu anakutana na mtihani mzito, shetani anajaribu, anaomba ruhusa kwa Mungu amjaribu. Kwa nini?
Aliposikia Ayubu anasifiwa sana mbele za Mungu, akaanza kumchongea mbele ya Mungu, anaenda kumpa uharibifu. Ayubu mbona anasifika sana, mbona ana sifa nzuri kwa Mungu? Akamharibu Ayubu kwa kuomba amtese, lakini Mungu alimwambia fanya majaribu mengine yote, uniachie roho. Aliomba, baadaye alisema anamuomba sijui ifanyie, anamwambia haya sawa. Baadaye sawa. Baadaye anasema nini, nimtese mwili, nimtie magonjwa, nipo huwa ufikiria watoto wote wakafa, mifugo yote na mbuzi, kila kitu, ng'ombe, vyote vikateketea, wakabaki maskini. Hata mama akafika muda mke wake anamwambia Ayubu, kwa nini tuteseke hivi? Wamama wanajua kubembeleza ili uanguke. Anambembeleza, anasema nenda mtukane Mungu, nenda mtukane Mungu, nenda mtukane Mungu. Alikuwa anajua ili akimtukana Mungu, Mungu akasirike, aone Ayubu amebadilika, ili amwadhibu. Na alimwambia kabisa nenda utukane akasirike ili ufe. Alipona na vidonda vile vingi, majipu yamemshika, ana maupele kila mahali. Sasa mwanamke amechoka. Kwa siku hizi ungeweza kusema mwanamke anataka ufe, afanye nini? Apate mwingine. Au kuna mtu ashasema wewe hata ukifa naona unateseka mno, bado ninalipa, nitapata mwingine. Mwanamke akamshawishi Ayubu, Ayubu hakusikiliza hayo, akabaki na roho. Mungu alimwambia jaribu vyote, lakini niachie roho yangu. Jaribu lile hakulishinda. Lakini nakuuliza wewe, unadhani sasa hivi changamoto ikitokea kwenye ndoa, na nadhani hata siku hizi mtu anaweza kawa kijana tu anataka kuchumbia sehemu, anamuuliza kwa sababu sio rahisi mtu anamchumbia mtu siku ya kwanza afa akamwambia ndio. Uongo kweli? Atakataa, anambia hata kama anampenda kwa mbali, anasema nakupenda ila sikwambii kama nakupenda. Na hata ana mpango mzuri tu, atamwambia vipi wewe umezaliwa wangapi? Umesoma, umemaliza chuo kikuu, una kazi gani? Ni daktari, ni engineer? Wangapi kwenu wana magari? Umenunua kiwanja Goba au umenunua Mbezi Beach au umenunua sehemu gani? Apeleleze peleleze kwanza ajue kwenu huko mna hela za kutosha. Mipango inatangulia mbele ya mipango mingine kabla ya kutengeneza hata upendo. Na watu wengi wengine wanaingia katika changamoto zile zile ambao shetani alileta ule uharibifu. Familia ikiteketea kidogo, sio yani ikiyumba kidogo tu kwa uchumi. Imagine kwa mfano mimi labda akaachishwa kazi ghafla, kuna changamoto kazini, mama anaweza akacharuka nyumbani, hachukui jiona kana kwamba tulifunga ndoa na kuapa kana kwamba nitakupenda katika taabu na raha, katika hali ya umaskini. Anasahau hayo yote yaliingilia huko, anasahau hata kama siku ile walicheza sendo, walicheza ukumbini usiku, na akasema nakupenda, na vyote anakumbuka na kwamba sasa hivi hamna hela ndani, siku hizi gari limeharibika, siku hizi nyumba haipo, siku hizi akiitwa mama fulani, unaniitia nini? Kwa sababu matumizi au uchumi umeharibika, kwa hiyo nyumba nzima inaharibika. Mfano wa Ayubu tu, changamoto, mwanamke anamshawishi badilika, achana na huyo Mungu. Kila kitu kimeteketea, mali zote zimeteketea. Ndio changamoto ambazo hata sisi tupo, ndio uharibifu alioutia shetani. Lakini katika hayo yote, ndugu zangu, hata sisi tuliokaa hapa daima tunakutana na changamoto nyingi mno. Unaweza kugombana na jirani yako, unaweza kugombana na rafiki yako kwa changamoto ndogo. Wanakwaya hawa wanaimba leo wamependeza vizuri, wanaweza kugombana wao kwa wao, na hata mwingine anaweza kawa mwingine bado amembeba hajamsamehe, hata asiungame bado anaendelea kumlia, watacheza step twende step twende, lakini amembeba mwingine wapi? Moyoni. Na kuna wengine wanagombana kwenye jumuiya mpaka akimwona kiongozi wa jumuiya hata kabla hajasema anainamisha kichwa, hata kumwangalia usoni, kwa sababu ana dukuduku naye au kiongozi. Lakini tunajaribu kuangalia kana kwamba changamoto hizi ni ndogo, changamoto hizi ni ndogo. Lazima sisi tuwe na mabadiliko. Katika kuwa na mabadiliko haya, tujaribu kuangalia wema wa Mungu. Injili inatufundisha leo wazi na vizuri sana. Injili yetu. Mkuu wa sinagogi anakimbia kwenda kwa Yesu baada ya kuzisikia habari za Yesu. Unataka kuniambia kuwa na waganga wa kienyeji?
Sangikimbia naye aseme binti huyu anaumwa, niende nimuulize kwanza mganga fulani maarufu kwenye mtaa wao. Alikimbia kwenda kwa Yesu, binti yangu anaumwa na kuomba uje wapi? Nyumbani. Na Yesu akaendelea na shughuli zingine. Mama huyu mwenye kuuma kwa muda wa miaka 12. Kwanza neno linasema mama mwenye kilio cha muda wa miaka 10 na msiba wa miaka 12. Analia usiku na mchana. Je, ungekuwa wewe ukiumwa wiki, kuna wengine akiumwa tu malaria tu aling'atwa na mbu, na mwingine hali ya hewa upepo umepita, mwingine amepanda basi akapulizwa tu na upepo, anaanza kuumwa mafua, anasema nalogwa. Akiumwa wiki moja tu, mwingine kidogo anavumilia, anasema hapa kutakuwa na kitu, nikajiulize ni kitu gani. Fikiria mama yule angeweza kusema shangazi labda aliniloga, bibi labda aliniloga, labda mjomba alivumilia. Lakini Biblia inasema alitumia mali zake zote, karibu kila kitu kujitibia, ikashindikana. Maana waganga wa kienyeji wote aliwamaliza. Wewe umemaliza wangapi? Wako wengi. Na unaweza ukaenda na usitibiwe na usipone, utaendelea kuhangaika tu. Solution yake anakuja geuka, anasema kumbe na msongamano huu wote, ngoja nipenyeze mpaka nimguse Yesu. Matendo ya Mitume sura ya 19 aya ya 11, neno linasema kama Paulo alivyogusa na kuwanyoshea mikono watu waliopona na wakawaponya wagonjwa, na mitume walipoendelea kuwanyoshea na kuwaponya wagonjwa, wagonjwa walipona kama Kristo. Na leo hii tunaona wagonjwa wanaendelea kupona wanapoguswa na Yesu. Wajibu wetu sisi twende tukaguswe. Utaenda kuguswa kwa njia ipi? Kwa njia ya kujipatanisha, kwa njia ya sakramenti ya kitubio, kwa njia ya sakramenti ya kupokea Yesu mzima, Mungu mtu chini ya umbo la mkate na divai, kwa njia ya kushiriki Ekaristi Takatifu. Na namna nyingine, tuwe watu wa upendo, tuwe watu wa kuwakaribia wengine. Tunapokaribia sisi kwa njia ya sala na masakramenti kwa Yesu tuguswe, tuwapeleke na wengine, tusiende peke yetu. Wasaidie kama mme uko ndani ya nyumba. Sasa wewe unakuja kila siku kusali peke yako, mme wako yuko nyumbani. Misa ya kwanza mpaka ya pili ana mwezi mzima hajasali. Na mama wewe unakuja kila siku kwa jina la Baba na Mwana na Roho na watoto mnasali, afu unarudi nyumbani. Tuje nao kwa njia ya kuwasaidia wengine kwa sala na kuja kuwaleta kwenye masakramenti. Mama ambaye unasali peke yako, baba huwa haji, uchungaji wako uko hafifu kidogo. Lazima uombe Yesu huyu amguse na mume wako kule nyumbani, awe mtu wa sala. Amguse mume wako, muwe mnakaa pamoja, awahi kurudi. Anawahi kurudi, akiwahi sana anarudi saa 8 ya usiku. Anasema leo ndio umewahi sana. Siku zingine kama hajapangwa kazi, kukaa pamoja, msali pamoja, mjifunze na kuwafundisha watoto. Watu wengine, kuna familia zingine kumbe kule nyumbani wakisali sala ya jioni wanaweka na kakisonzo kuwafundisha watoto kutoa sadaka. We mtoto nikupa leo 300 na 200, umebakiza shilingi ngapi? Haya, tunasali sala hapa, tukisali Baba Yetu, kila mtoto asimame aende atoe. Wanawasha mshumaa, wanaweka kitambaa, anawafundisha watoto kutoa. Baadaye nimepata karibu kama mara mbili mara tatu familia zile wanakuja wanasema hii ni sadaka ambayo huwa tunatoa tunaposali nyumbani. Na mimi naibariki, na wabariki na ile familia na kuipokea na unaileta kanisani. Hiyo ni imani kubwa na ni mpango mzuri ambao unaona hawa wanajua kupika na kuna familia. Haya, baba akichelewa sasa atajua watoto wiki nzima wamesali peke yao, mimi sijaonekana. Wametoa sadaka. Siku nyingine mama anafanya sema subirini kwanza baba aje. Baba leo wahi ili tuje kusali pamoja na utupatie na sadaka tutoe kwenye familia. Sasa wahi. Kumbe ni njia ya kufanya baba asali na pia ni njia ya kufanya muwe na umoja na mshikamano. Na hata mtoto akicheza cheza anasema saa fulani kuna sala nyumbani na tatoa sadaka. Mama ni mhasibu, anaangalia anasema yeye tunatoa, yeye anaziweka. Baadaye analeta kuzitolea hapa sadaka, na kwamba hii ni sadaka yetu ya familia ya sala ya katikati ya wiki. Ni mpango mzuri wa kufanya familia zistawi. Lakini tuoneshe kwenda kuguswa na Yesu pia kwa njia ya kuwa na amani kwenye familia, ya kuwa na upendo, na tuwatembelee wagonjwa. Mathayo sura ile ya 25 aya 35 na kuendelea mpaka 40 anasema, na alikuwa mgonjwa hujaja kunitazama, na alikuwa kitandani hujaja, na alikuwa kifungoni hujaja kuniona.
Yesu anaponya wagonjwa. Wangapi tunatembelea wagonjwa? Wangapi tunaenda kuwaona wale wenye shida? Wangapi tunaenda kuwaona ambao wanateseka na magonjwa hospitalini? Ili neema na baraka na sadaka zetu zikamilike na tuweze kumpendeza Mwenyezi Mungu kwa baraka tele, ili yeye aone imani yetu tuyaishi hayo. Anapokutazama anasema imani yako imekuponya, nenda na amani. Kama ni kuimba, imba kwa sauti yote, jiachie, cheza vizuri. Kama ni kusali, toa sauti. Tunasali na sadiki, na sadiki kwa Mungu mmoja, mwingine mpaka tunamaliza na sadiki hapa, mpaka inaisha amekaa kimya tu hivi. Wenzako wanasali. Kwa nini? Unawaza ni muda wa nasadiki. Nasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia, kwa sauti nzuri ambayo Mungu aone unavyotamka kwa sauti yako na unasali muomba yeye. Tunasema tukiri imani yetu, kiri kwa moyo kutoka ndani. Ukisali wengine wanasali, na moja ya sala ambazo ni nguzo kuzisali ndani ya misa na sadiki Baba yetu ni sala muhimu sana ambazo tunaposali sali kwa moyo. Wakati mwingine padri anaweza kusema basi tusali wote, hii Baba yetu, ile sala aliyotufundisha Bwana wetu Yesu Kristo, naomba basi waumini wote upande wa huku na huku tushikane mikono na Mungu aone utakatifu, aone tunavyo kuungana na kusali kwa pamoja. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike. Mungu anapokea watu wanaomsifu kwa sifa za sala. Tunaposifu kwa moyo wa ndani, anapokea hayo yote, naye anatusikiliza na kutupokea. Na Yesu anapoponya, unaona anamponya yule mama. Baada ya kumponya binti wa Yairo, anawakuta wote wanahuzunika, anamwambia mpeni chakula. Alisema mpeni. Anatoa ukarimu. Baada ya ametoa huduma ya ibada, amemponya, anamwambia mpeni chakula. Huwa anakumbuka maneno yale. Kwa hiyo lazima sisi tuishi kwa ukarimu, kwa upendo, kuwapenda wagonjwa. Anampa chakula, maana chakula kinaja ndio cha kutengeneza mwili. Wewe usipokula, jaribu kutokula mwezi mmoja uone. Kuna watu kule Kenya, mchungaji akawadanganya akasema mwende mfunge, mfunge, msile chakula, mfunge mpaka kufa. Na wajinga ndio waliliwa kweli, wengi wakafa. Yaani wakaenda nyifungeni. Jamani, Yesu anamponya mgonjwa, anamwambia mpeni chakula. Mwana wa Mungu anamponya, anasema mpeni chakula ili wawe na nguvu za mwili, ili Roho Mtakatifu anayekaa ndani akae kwenye hekalu ambalo lina nguvu, lina afya. Na magonjwa yanapotushika yanateketeza huu mwili nje, yanatufanya tuwe wadhaifu kwa njia ya udhaifu ule ule ulioingia ukauharibu ulimwengu. Kwa hiyo ndugu, muda wa kunywa maji, kunywa maji mengi uwe na nguvu za kuimba. Kunywa maji mengi uwe na nguvu za kumtumikia Mungu. Kula chakula vizuri uwe na nguvu za kumtumikia Mungu. Madaktari watakwambia usile hiki kinakuletea hili, usile hiki kinakuletea hili, usile. Sikiliza vizuri kwa makini. Sikiliza ule ushauri vizuri. Ukila hiki kinakusababishia tatizo. Ukila pata ushauri mzuri vile ambavyo unatakiwa ule ulinde mwili. Unapolinda mwili utamtukuza Mungu siku nyingi. Unamtukuza Mungu kwa sababu roho yake aliyoumba akakupa pumzi inakaa ndani mwake, nawe umtukuze yeye. Kwa maneno yale mazuri Yesu aliwaambia, sipendi, sipendi. Au nimeanzisha juu mno, shusha chini. Sipendi, sipendi acha sipendi kuwacha waende, ila kula wakazimia njiani,